Sema kama wanatoa example, wanasema Uingereza wanacheza kila siku ya tatu, kila siku tatu, Ufaransa wanacheza kila siku baada ya siku tatu, lakini nadhani hakuna mtu mwenye kule Ufaransa wala Uingereza anafanya safari ya kilomita 800 na basi. Sisi Yanga tunaweza sema kama tuko lucky hatujafanya hizo safari za basi, lakini kuna timu najua hapa zinafanya hizo safari afu wanaenda pale wanapoteza mchezo. Sisi wote tunadhani kama hizo timu ni mbovu, kwenye television mechi haionekani vizuri, tunasema ligi yetu ni mbovu, lakini sio ubovu wa ligi, ni ubovu wa upangaji. Timu inafanya kilomita 800 sio vitu rahisi, afu wanakuja kucheza mchezo. Sasa kwa hiyo hivyo acha tuviache. Lakini tunahisi kama upangaji utakuwa vizuri. Hata hivi tukimaliza kesho mechi, safari usiku huo huo kwenda Mtwara, Mtwara kwenda Lindi kilomita kama 200, mechi Jumatano, ratiba iko ngumu sana, lakini kwa hiyo sisi tunawapa fact, lakini tunawahakikishia kama kesho mtaona different Young Africans than yenye mumeona kule Ihefu. Rotation inaweza ikatokea juu tuna wachezaji wenye wako injured, kuna wachezaji wenye wako suspended. Dickson Job iko suspended, kesho atapatikana kwenye mchezo wa kesho. Fiston Mayele, Jesus Moloko hawajafanya mazoezi mpaka leo. Leo tutafanya assessment ya mwisho tuone kama wanaweza wakatumika kwenye hiyo mechi ya kesho. Lakini naweza sema kama wako 50-50. Sasa kwa hiyo ni kusema kuna wachezaji wengine wanapaswa kuonekana, lakini kitu kizuri Farid Musa amesharudia mazoezini, Shabani Juma amesharudia mazoezini, Morrison hata haiko vizuri 100% na yeye amesharudia mazoezini, Bakari hajarudi mazoezini na yeye. Sasa kwa hiyo tuna kesho maybe kutakuwa mabadiliko madogo, lakini tunaamini kama kesho tutakuwa na timu yenye itakuwa na kiwango bora kuliko chenye tumeona mechi ya Ihefu.
Swali la mwisho. Hamna. Asante mwalimu, umeeleweka vyema. Nafasi ya nahodha Yusuf Athman kwa niaba ya wachezaji wenzake unaweza kumpisha.